Na mtazamaji, serikali ya kaunti ya Migori imehimizwa kuongeza ufadhili kwa idara ya afya ili kuimarisha utekelezwaji wa huduma za afya ya msingi. Wito huo umetolewa wakati wa kambi ya kufika matibabu iliyofanyika katika hospitali ya Oruba Deep, ambapo timu ya wataalamu wa matibabu ilitoa huduma muhimu za afya kwa wakazi kutoka maeneo yenye wakazi wengi katika mji wa Migori. Mratibu mkuu wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika kaunti ndogo ya Suna Magharibi, Peter Omare, amesema kwamba wakazi wengi hawana taarifa kuhusu huduma za matibabu zilizopo au mahitaji yao ya afya, na hivyo basi wengi wanaishi na magonjwa ya moyo na mishipa ambayo hayatibiwi.
Because it takes care of a big percentage of clients. I just want to say 100% because all those who come, they'll be seen.
Most of the cardiovascular diseases don't come with so many obvious symptoms. So it's very important, like in this activity, that we go to the community so that we screen people with cardiovascular diseases.
What actually informed this type of services, we actually wanted to increase access to specialized services. We wanted to put an end to issues such as hernias, such as hypertensive heart diseases and all other communicable and non-communicable diseases.
Kuna wenye walikuwa hawajiwezi na hiyo matibabu kupeleka hela, na wamekuja wamepata usaidizi kwa serikali. Tunashukuru serikali na Mungu abariki serikali.